Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, ni matangazo ya moja kwa moja. Kumbuka leo ni Jumanne na hivi ndivyo ambavyo ibada kubwa kabisa imetamatika. Ni ibada ya kushusha nyavu. Mtumishi wa Mungu Prophet Rabel akiwa ametamatisha ibada hii akiwa ametangaza kwamba wiki hii nzima ni wiki ya kushusha nyavu. Hakika maelfu kwa maelfu ya watu wamehudumiwa na kufunguliwa. Tuliona waliokuja na magongo wamerudi na miguu yao wenyewe. Twende tukatazame yale yaliyojiri, na hivi ndivyo ambavyo tumezungumza na watu wa Mungu waliopata nafasi ya kuzungumza na Ukombozi TV. Hakikisha kwamba una subscribe na kulike channel yetu ya YouTube. Nyuma ya kamera yupo MC Tony, mimi naitwa Imani Michael. Huduma ya Ukombozi TV tunaendelea na matangazo ya moja kwa moja na mahojiano na kutana na baba. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina mtumishi.
Kwa majina unaitwa nani kutoka wapi?
Kwa majina naitwa Bwana Hosea Pallangyo, natokea Singisi Meru.
Ndio. Ndio, kutokea Singisi Meru. Leo ilikuwa ni ibada ya kushusha nyavu na tumeona jinsi gani mtumishi wa Mungu alivyonyanyua watu na kufungua watu. Leo umevuka kwa kiasi gani na matarajio yako ni yapi katika wiki nzima ya kushusha nyavu?
Kwa kweli, kwanza mimi binafsi nashukuru kwa hii huduma na watu wamepokea na imejidhihirisha, na imani Mungu ataendelea kutenda.
Ndio. Ataendelea kutenda. Na pengine sasa Jumamosi kutakuwa pia na ibada kubwa hapa itakayoendeshwa na mtumishi wa Mungu. Umepanga kuhudhuria?
Nitahudhuria bila kukosa.
Hebu wakaribisha kina baba watatu wanaotutazama wakati huu ambao leo hujawaona ibadani na unatamani Jumamosi wahudhurie ibadani.
Namkaribisha Rehema Zabloni, namkaribisha Sara Hosea, namkaribisha na Isaac Pallangyo.
Ndio. Naam. Asante, ubarikiwe, wasalimie sana Singisi.
Amina, amina, asante sana.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo tunavyoendelea mtazamaji katika mahojiano ya moja kwa moja kutokea hapa ukumbini. Kumbuka kwamba leo ni Jumanne na hivi ndivyo ambavyo ibada imetamatika. Naam, hivyo ndivyo ambavyo tunavyoendelea mtazamaji na matangazo ya moja kwa moja. Nakutana hapa na dada. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Asnat Noeli, nimetokea Arusha.
Umetokea Arusha.
Arusha mjini.
Arusha mjini. Hebu tuambie, leo kulikuwa na ibada kubwa kabisa ya kushusha nyavu na tumeona kwamba mmekabidhiwa kukalia viti vya utawala. Pengine kwa upande wako umefunguliwa kwa namna gani na yapi matarajio yako wiki nzima ya wiki ya kushusha nyavu?
Nimefunguliwa kwa mengi sana ambayo niliandika. Na naamini wiki hii hapa nitamuona Mungu kwenye hayo yote ambayo nimemuomba.
Kwenye hayo yote ambayo umemuomba, upate nafasi ya kuwakaribisha marafiki zako watatu Jumamosi uambatani nao.
Jamani, Mama Alvin naomba uje. Naomba uje Makundu.
Ndio.
Ndio.
Ujumbe kwao?
Mungu anatenda Bwana, msikate tamaa.
Huduma ya Ukombozi TV tunaendelea na matangazo ya moja kwa moja tukiwa hapa ukumbini leo Jumanne ya ibada ya kushusha nyavu. Bwana Yesu asifiwe baba. Kwa sauti kidogo, kwa majina unaitwa nani kutoka wapi? Emmanuel kutoka wapi? Hebu tuambie ni kwa kiasi gani leo umefunguliwa na kwa kiasi gani umemwona Mungu na matarajio yako ndani ya wiki nzima ya kushusha nyavu.
Na leo nimemwona Mungu kwa upako mkubwa sana.
Unadhani hasa ni katika upande gani umefunguliwa, upande wa kiuchumi, upande wa kibiashara ama upande wa kifamilia? Kwa upande gani hasa unatarajia kwenda kushusha nyavu na kupanda na vitu ambavyo ulivitarajia kuvipata?
Upande wa kiuchumi
na kifamilia. Hebu pata nafasi ya kukaribisha.